Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ibiriwe mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema mahali hapa kwa jina lake Yesu Kristo. Leo tukiamini, amina. Mungu akubariki. Kitabu ni kitabu cha Amos. Kitabu ni Amos. Amos 4 mstari wake ni wa 12. Mungu ananiambia anakuambia, kwa hiyo hili ndilo nitakalo kufanyia Israeli, kwa sababu nitakufanyia hili, jiandae. Mungu anasema jiandae. Mungu anasema jiandae kukutana na muumba wako. Jiandae kukutana na muumba wenu, e Israeli. Mungu alikuwa anaambia Waisraeli, lakini ni safari ya kila mmoja. Hii ni safari ya kila mmoja. Maandiko yako hivyo. Hapa kwa Israeli sasa ni jina lako. Jiandae kukutana na muumba wako, e Omondi. Jiandae kukutana na muumba wako, e Rukia. Mungu anakuambia jiandae kukutana na muumba wako. After all, mwisho wa siku kila mmoja ataondoka mahali hapa. Hapa Mungu amesema ukiishi sana ni miaka 120. Akaja akapunguza tena kwa Zaburi 90 mstari wake ni wa 10. Mungu akasema mwanadamu akiwa na nguvu miaka 80, lakini miaka yetu ya kuishi ni 70, 70. Uko na ngapi sasa hivi? Kwa hiyo 70 ondoa 30, ondoa 40, ondoa 50. Na si lazima umalize hizo zote. Unaweza zaliwa ukaondoka, waweza fika miaka 5 ukaondoka. Basi ni safari ya kila mmoja. Ndio maana Mungu anakuambia, ananiambia nijiandae. Unajiandaa vipi kukutana na Muumba wako? Ni preparation gani unafanya? Maandalizi gani unafanya? Kwa sababu kama unalewa, unalala na wanawake, haujazaliwa mara ya pili, dhambi ya Adam ikaondolewa, wewe jiandae kukutana na Muumba wako. Haujiandai kukutana na Muumba wako. Mungu ni mtakatifu. Hii ndio asili moja ya Mungu. Yeye ni mtakatifu, na Mungu anasema jiandae kukutana na yeye. Unajiandaa kukutana na mtakatifu, moyo wako ukiwa vipi? Waibrania, we nani wewe? Unajua unakutana na nani? Twenda kukutana na Mungu ambaye ni mtakatifu. Waibrania 14, Waibrania 12:14, Waibrania 12:14. Tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakaye muona Bwana. Mungu ni mtakatifu, anakwambia jiandae kukutana na yeye. Mungu ndani yake hakuna dhambi. Mungu hasini, Mungu haibi, Mungu hadanganyi, Mungu hatukani. Wenda kukutana naye. Kama unaishi maisha haya haujiandai. Mungu halewi, wewe unaendelea kulewa na unaamini unaenda kukutana na Mungu? Haiwezekani. Unaenda kukutana na Mungu akuchome milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kama unaenda kukutana na rais, utajiandaa. Ukiamua unaenda kukutana na Mheshimiwa Rais Ruto, utajiandaa. How much more? How much more? Mungu. Haufai kujiandaa kwa kutubu dhambi zako? Mathayo 5 mstari wa 8, Yesu ananiambia anakuambia, heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo misafi, maana hao ndio watakayemuona Mungu. Moyo msafi. Weza jifunika na dini, lakini moyo wako ni mchafu. Weza kujifunika na kanisa, lakini moyo wako ni mchafu. Hatua ya kwanza kujiandaa ni kutubu. Mungu apendezwi na shirki. Mungu apendezwi na zinaa. Na huyo Mungu ndio tunaenda kukutana naye. Mungu apendezwi na giza. Mungu hajawahi tukana, hatawahi kutukana. Mdomo wako umekuwa ukitoa chemichemi za matusi. Unaenda kukutana na Mungu ambaye ni mtakatifu. Utasimama wapi wewe? Utajitetea ukiwa wapi? Mungu anataka tufanye maandalizi. Maandalizi ya kwanza ni kutubu. Andalizi la kwanza ni toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya, samahani. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Njia zako zote mbaya usikiri mbele za Mungu, uachane nazo. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli sawa sawa na njia zetu, sawa sawa na matendo yenu.
Tubuni.
Tufanye bidii kutoka upande ule mwingine. Wale ambao tuko maeneo ya juu kule, jitahidi sasa kuelekea kwenye ngazi na tuzidi kuelekea na upande ule wa mkono wako wa kulia sasa, mara tu unapotoka maeneo haya. Tukaze mwendo kule tafadhali.
Mungu anasema nitawahukumu wa nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni. Mungu anakuambia tubu kabla hujakufa. Mungu anakuambia, anakuonya mapema, usife useme Mungu mbona unanichoma? Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hatua ya pili ni kuamini damu ya Yesu Kristo. Dhambi lazima ioshwe. We, nani huyu? Dhambi uliyopokea kwa Adam, niliyopokea kwa Adam, matendo maovu tumeyafanya, lazima yaoshwe. Dhambi lazima ioshwe. Mungu akatoa kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo, na lazima uwe na kondoo ndio dhambi ioshwe. Kwa Agano la Kale manabii wote walitoa makondoo, walitoa kondoo. Musa alitoa kondoo, Abraham alitoa kondoo. Kwa Yohana 1:29 Mungu akamtoa kondoo, jina lake ni Yesu Kristo. Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anamjia. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi, mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu kondoo akaichukua. Moyo wako lazima uoshwe, lazima utubu dhambi. Yesu akaenda msalabani, msalabani alimwaga damu. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Dhambi lazima ioshwe, na kabla ioshwe lazima utubu, lazima ujiandae kukutana na Muumba wako, lazima ugeuke kwa njia mbaya, lazima uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Maandiko yanasema hivyo, hakuna shortcut. Lazima utubu dhambi, lazima utakutana na Muumba wako. Hakuna shortcut, utakutana na Muumba wako, nitakutana naye. Mungu anakuambia tengeza njia zako, geuka kwa njia mbaya, yanyoshe mapito yako, yanyoshe mapito yako. Mungu anasema geuka kwa njia mbaya, yanyoshe mapito yako, nyorosha njia zako kwa kutubu na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia nyosha mapito yako, geuka kwa njia mbaya, nyorosha mapito yako. Lazima utakutana na Mungu siku moja, aidha kuhukumu ama akubariki kwa yale umeyafanya ndani ya Kristo. Lazima utakutana na Mungu, huwezi kimbia. Mungu anakuambia jiandae, fanya maandalizi kwa kutubu dhambi, kugeuka kwa njia mbaya na kuachana nazo. Kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu, tutasimama na tutoe hesabu zetu ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Amina.